Karibu Latona Hotel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu za halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa ukaguzi ulioishia tarehe 30 mwezi wa 6 2022. Taarifa hii inajumuisha hoja za ukaguzi za nyuma wa mwaka wa fedha 2021 na hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 22 zilizopokelewa katika ngazi ya halmashauri tarehe 25 mwezi wa 5 2023 na kuanza kufanyiwa kazi na management. Jijini Dodoma, halmashauri ya wilaya ya Serengeti ilipewa maagizo 6 ambapo hoja zilizojibiwa na kufungwa na kubakiwa na maagizo 5 ambao utekelezaji wake unaendelea na kuhakikiwa na timu ya ukaguzi wakati wa ukaguzi wa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, aina za ukaguzi halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa ya aina ya hati ya ukaguzi kwa halmashauri ya wilaya Serengeti kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo, I mean 2019-20, 2021, 21, 22 kama inavyoonekana katika jedwali namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali inaonyesha kuanzia 19-20 tupata hati iliyoridhisha, 21 2021 hati inayoridhisha, 21 22 hati inayoridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa jedwali namba 1 wa mwaka wa fedha 21/22 halmashauri ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha. Hata hivyo, halmashauri itahakikisha kuwa kila mwaka idadi ya hoja za ukaguzi zinapungua na kuendelea kupata hati inayoridhisha kwa kaguzi zitakazofanywa. Hivyo tunatakiwa kuhakikisha kuwa tunaongeza usimamizi na uwajibikaji wa pamoja wa mapato na matumizi ya fedha za umma hasa katika eneo la manunuzi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kutumia fedha za makusanyo ya ndani, ruzuku kutoka serikali kuu na fedha za wafadhili mbalimbali. Pili, tunatengeneza mazingira rafiki kwa watumishi, wawekezaji na wananchi wote wa wilaya Serengeti kwa kupata huduma bora na sahihi kwa wakati. Tatu, tunaimarisha usimamizi wa rasilimali fedha na umma katika ngazi za vituo vya kutolea huduma za afya, shule za msingi na shule za sekondari na katika ngazi za vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo hayo, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa hoja za ukaguzi wa kawaida ulioishia tarehe 30 mwezi wa 6 2022.
Management inasema ni kwa sababu ya mifumo. Sawa, mifumo imekaa vizuri. Sasa tangu 2015 16 leo hoja haijafungwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusimamie hoja hizo zamani zifutwe, ziishe, tusikutane nazo kwenye baraza la hoja lingine linalokuja kwamba 2016 15 16 tuna hoja inahusu watumishi kama hao. Kwa mfano, watumishi inaonekana walidaiwa hizi hela watumishi watoto, lakini ukienda mbele wanasema ni watumishi wastaafu. Sasa ni mambo ambayo yanatakiwa management wasiliana na hazina ili waone namna bora ya kuondoa hili tatizo hili.
Kwamba ni kweli tuna wawekezaji wengi ambao wako ndani ya eneo la wilaya ya Serengeti, makazi yao, shughuli zao zote za uwekezaji ziko katika mkoa wetu wa Mara na wilaya ya Serengeti. Lakini hoja iliyopo kubwa, mapato yote wanalipa mkoa wa Arusha. Sasa hiyo maji ni kama wanatumia ardhi ya Serengeti, alafu mapato wanalipa mkoa mwingine. Ndio maana Serengeti tunalalamika hatuendelei, kwa sababu mapato mengi ambayo yangefanya wilaya hii iweze kutamalaki vizuri ni haya ambayo tungepewa na hawa matour operator ambao makao makuu yako Arusha, lakini shughuli zote ziko ndani ya wilaya ya Serengeti.
Lakini kikao hiki ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakati akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021 2022, ambapo alizielekeza taasisi zote ambazo zinaguswa na ukaguzi kufanya vikao vya kujadili hoja, kujitathmini na kujibu hoja. Na sisi serikali za mitaa ikiwemo halmashauri yetu, leo tunafanya kikao cha kujadili hoja za mkaguzi, kwamba halmashauri yako ya Serengeti ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha au maarufu hati safi Kwa muda wa miaka 3 mfululizo, na mimi ninawapongezeni sana. Ukiona halmashauri inapata hati safi kwa miaka 3 mfululizo, nikasema sawa, hii ni hati safi, lakini ina madoadoa pamoja na usafi wake, kwa sababu yako maelekezo mengi yaliyotolewa na mkaguzi ambayo hayajatekelezwa. Kwa hiyo tunataka usafi wa hati, lakini pia usafi wa hoja ziwe zimeondoka, miradi yote iko vizuri. Hapo ndipo tutakapojivunia uwepo wa hati safi ndani ya halmashauri ya Serengeti. Tunataka iwe hati safi kweli kweli. Hati safi kweli kweli maana yake ni zile dosari zilizotajwa na mkaguzi. Basi tutakapokuja tena mwakani 2022 2023 tuwe na hoja chache za ukaguzi, lakini pia miradi yetu iwe bora, lakini hesabu zetu zikae vizuri. Lakini hoja ya miradi viporo nayo iko katika eneo hili la usimamizi wa miradi ya maendeleo. Nilipokuja kuzungumza na watumishi hapa, niliwasisitiza kuwajibika na hususani kusimamia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo na leo niliombe baraza lako kuendelea kuisimamia management ya halmashauri ya Serengeti ili waweze kwanza kuhakikisha manunuzi yanafanywa kwa kufuata taratibu. Pili, kitengo cha sheria kutoa mikataba kabla ya kazi. Lakini msiposimamia na mkaacha management inayumba na nyie ndio wasimamizi wakuu, maana yake mnajimaliza nyinyi wenyewe. Wananchi watakuwa na hasira na nyinyi. Ninapenda kutoa maelekezo machache yafuatayo. Kwanza, hoja zote za mkaguzi ziweze kujibiwa na kutekelezwa. Nimeshalisemea kwa kina. Kamati ya ukaguzi ihuishwe kwa mujibu wa mwongozo. Management wanafahamu kamati ya ukaguzi maana yake ni nini. Lakini tatu, kusimamia miradi na fedha kutumika kwa wakati. Fedha inaingia kwenye akaunti na kaa miezi 3. Mhandisi anaambiwa njoo upime huku ili tuanze kujenga, anasema yuko bize. Sasa hili lisimamiwe vizuri. Management iandae mpango mkakati wa kurejesha fedha zote zilizokopa kwenye akaunti ya amana. Kamati ya fedha, uongozi na mipango isimamie mkakati huu. Kwa hiyo hao defaulters kama hawajarejesha fedha ya serikali, warejeshe fedha ya serikali. Kutumia fedha ya akaunti ya amana halafu kutoirejesha, maana yake ni makosa, mnadhulumu haki za watu, msifanye hivyo. Baraza la madiwani pia ninalielekeza lisimamie upatikanaji wa vigezo vya haki na stahili za halmashauri zinazotokana na shughuli za utalii na uwekezaji kwenye hifadhi ya Serengeti. Aidha, ofisi yangu iko tayari kutoa ushirikiano kwenye ufuatiliaji wa swala. Nyaraka za umiliki wa magari na vyombo vingine vya moto zitafutwe na kuhifadhiwa panapostahili. Sambamba na hilo, nitapenda pia kupata taarifa ya kina kuhusu pikipiki 4 ambazo zililetwa na kusajiliwa kwa namba za halmashauri, lakini haziko kwenye daftari la mali na hazijulikani ziko wapi. Aidha, halmashauri itekeleze maelekezo niliyoyatoa tarehe 17 Juni kuhusu kutengeneza magari yote mabovu ndani ya siku 14 kama nilivyoelekeza. Hili sitaki kulirudia, nitakuja kukagua. Nitaweka ratiba ya kukagua utekelezaji wa maagizo yangu. Maana huwezi kuwa mkuu wa mkoa unaelekeza halafu wale unaoelekeza hawatekelezi, halafu tunakutana mikutano mingine tunaelekeza yale yale, haitokuwa sahihi. Kwa hiyo ndani ya siku 14 nimeelekeza halmashauri hii magari yote yale yamelala pale mabovu yawe yameondoka pale na yafanye kazi ya kusimamia maendeleo ya wananchi wa Serengeti. Sasa wale wanaosema unajua anatania huyu, endeleeni. Baada ya siku 14 ziara yangu hapa. Kwa hiyo ninawapongeza tena kwa kuwa waheshimiwa madiwani na management mmesimamia vizuri ukusanyaji wa mapato.
Hongereni sana.